Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Ni siku njema tena ambayo Bwana ametupa ituweze tena kushiriki neno la uzima kupitia channel ya The Divine Bread. Basi leo tunakwenda kusoma kwa pamoja kutoka kitabu cha Yeremia mlango ule wa 18. Yeremia mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini kabla siendelea, naomba tuseme na maneno ambayo nawapenda sana. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Hebu tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo. Asante mfalme wa mbinguni. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda, unatuwazia mema mfalme wa mbinguni. Basi Mungu, leo tunapokwenda neno lako la uzima, achilia neema yako ya Roho Mtakatifu. Utufundishe Roho wa Bwana, useme nasi mfalme mbinguni. Tupe neema ya kusikia na kupokea na kuelewa na kutendea kazi neno lako la uzima. Nitumie mtumishi wako mfalme mbinguni, na mbariki kila mmoja ambaye anakwenda kuungana nami siku leo popote pale alipo, gusa maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Yeremia mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yeremia 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Leo nataka tushikiane ujumbe huu, kuwa katika mikono ya mfinyanzi bora. Kuwa katika mikono ya mfinyanzi bora. Kuwa katika mikono ya mfinyanzi bora, Mungu. Yeremia 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Bwana nasema, neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Mstari wa 4, na chombo chake alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu anavyotenda? Akasema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Amen. Haleluya. Na nena leo juu ya kuwa katika mikono ya mfinyanzi bora. Haleluya. Kuwa katika mikono ya mfinyanzi aliye bora. Nataka niwaambie pale ulipo mpendwa, Mungu ndiye mfinyanzi bora yetu. Mungu ndiye mfinyanzi bora maisha yako. Mungu ndiye awezaye kuyatengeneza maisha yako katika ubora zaidi. Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kukuinua kutoka hali ambayo haifai ukawa chombo kinachofaa. Mungu pekee ambaye anaweza kutengeneza maisha yako na akawa ya maana. Mungu pekee ambaye anaweza kubadilisha maisha yetu. Yeye ndiye mfinyanzi aliye bora. Haleluya. Amen.
Naomba uelewe leo, hakuna wezaye kuyatengeneza maisha yako. Nataka nikwambie, haijalishi mpendwa, nasema amhubiri, mimi maisha yangu yameharibika kabisa, amefika mwisho. Nisikilize, bado tumaini lipo. Haleluya. Inafika mtu nakata tamaa kana kwamba wewe hufai, si chombo tena. Nisikilize, Bwana na wewe. Inawezekana kabisa umekata tamaa, umevunjika moyo, umejaribu hii ile, umeshindwa, basi umejikalia pale, umejihesabu kama wewe huna maana. Nisikilize, bado Bwana ana neno na wewe, na bado Bwana anakuonyesha mema, maana yeye ndiye mfinyanzi wako. Mungu ndiye mfinyanzi wetu. Haleluya. Mungu ndiye amekuleta duniani, usikate tamaa. Haleluya, usivunjike moyo. Haijalishi umepitia kitu gani mpendwa, yuko Mungu. Maisha yako haukuianzisha wewe, yuko mwanzilishi wa maisha yetu, ni Mungu aliyeziratibu nchi, fanya mchana usiku. Yeye ameumba mifupa yako, amekumba vile ulipo, jinsi ya kutisha namna hiyo. Yuko Mungu anahusika na wewe, usikate tamaa, bora uwe katika mikono bora ya mfinyanzi bora Mungu. Mungu ndiye mfinyanzi wa maisha yako. Amen. Mungu ndiye anahusika na wewe. Haleluya. Usikatishwe tamaa na watu. Usikatishwe tamaa na hali unaopitia wakati kama huu. Usivunjike moyo, yuko Mungu. Yuko Mungu mpendwa. Haleluya. Anazungumza sema, akamwambia nabii Yeremia, anasema neno hili ndilo lililojia namjia Yeremia, naam, kutoka kwa Bwana, nami nanena na ubiri neno toka kwa Bwana. Haleluya. Toka ufunuo wa Bwana, toka maandiko matakatifu, toka sauti ya Mungu kupitia Biblia takatifu. Mungu ananena na wewe baba, mama, pale ulipo kijana, mingine wewe usikate maisha yako. Amen. Usivunjike moyo, usiharibu maisha yako. Mungu anakuwazia mema. Amen. Naam, kumbuka naposema kama Mungu ndiye mfinyanzi wetu bora na usika nawe, jua kwamba yeye hapa ulipo uko hai leo ni Mungu ameshika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Uko hai, Mungu ameshika maisha yako. Yeye ndiye mfinyanzi wako, yeye ndiye Mungu wako, yeye ndiye muumbaji wako, yeye ndiye chanzo cha uhai ulio nao. Pumzi unayovuta imetoka kwa Bwana. Hivyo mpendwa, yeye Mungu ndiye mfinyanzi wako bora, mwendee huyo. Atafinyanga maisha yako, atatengeneza. La pili ambalo ukumbuke ni hili, si tu kwamba uko katika mikono ya Mungu, si tu kwamba Mungu ndiye muumbaji wako, si tu kwamba Mungu ndiye ameleta maisha, amekuleta hapa duniani, lakini pia tambua kwamba Mungu ana uwezo wa kukufanya wewe uwe bora kwa utukufu wake. Haleluya. Mungu anaweza. Mungu anaweza kabisa, anaweza akakuinua. Na mainua watu kutoka, Biblia inasema mainua watu kutoka kwenye dampo, kwenye jalala, anawaketisha na wakuu. Haleluya. Mungu anaweza. Wewe muamini Bwana, wakati kama muamini Bwana, mtumaini Bwana, yeye anaweza. Ninakwambia yeye ndiye ambaye anaweza kafinyanga maisha yako. Yeye ndiye ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Haijalishi mpendwa, Mungu ni mwaminifu juu yako. Ukimwamini maisha yako yakawa mazuri, yuko Mungu shika na wewe. Usivunjike moyo, kate tamaa. Mungu anajihusisha na wewe. Mungu ananena kwa kinywa cha Yeremia, na ni Mungu ananena leo akitumia Bishop Israel kunena na wewe, maana wewe umekata tamaa. Bwana anataka kuinue. Bwana anataka kuinue, anataka kutengeneze ndani yako. Anajua the potential you have, anajua kile ulicho nacho. Kuna mambo makubwa ndani yako, yeye ndiye amekuumba, anajua kila kitu ulicho nacho ndani yako, umebeba nini, Mungu anaelewa. Hivyo nataka nikwambie jambo la pekee, Wako, aliye chanzo cha uhai wako, anajua ubora uliobeba ndani mwako, atakufanya kutengeneza ukawa chombo cha Bwana kinachomfaa Bwana, chombo bora ambacho kitagusa moyo wa Mungu, kitakuwa baraka kwa watu wengi. Wewe ndiye. Haleluya, haleluya! Mungu anakuwazia mema. Mungu ana uwezo wa kufanya wewe kuwa chombo bora. Mungu anaweza wa kufanya wewe uwe chombo bora. Ana uwezo, ana nguvu ya kufanya. Haleluya! Mungu ni Mungu mwenye uwezo, Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Narudia, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na kutazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Haleluya! Unajua huyu mfinyanzi ili atende kazi vizuri, uwe chombo bora. Pia nataka nikwambie, kubali kutii, kubali kufinyangwa, kubali kuwekwa sawa. Acha Mungu akutengeneze, acha Mungu akutengeneze baba, akutengeneze mama, akutengeneze binti. Nisikilize leo, sikia neno la Bwana. Bwana ananena na wewe, kaa tayari sasa. Hebu uwe mtii. Yeremia akatii, akaenda kule, akaona yani ule udongo unavyokanyaga na magurudumu. Acha Bwana akubonde bonde, akukanyage kanyage, akufinyange finyange, akupasue pasue, akutengeneza hatimaye uwe chombo bora kinachomfaa Bwana. Wewe binti, wewe kijana, acha Bwana kuponde ponde. Wewe baba, wewe mama, acha Bwana kuponde ponde, akuendeshe magurudumu yake, alihubiri neno lake juu yako, atakuweka vizuri, utoke chombo bora kinachomfaa Bwana. Hello. Haleluya. Mungu anatenda, Mungu anafanya mpendwa, hata kutengeneza. Nimegundua watu wengi wameshindwa kufanyika kwa vyombo vya Bwana, hawajawa tayari. Nataka nikwambie siri ni hii: kubali Bwana akufinyange, kaa kwenye mikono yake akufinyange, kaa Bwana akutengeneze, kaa akamwe kamwe na kutoa isiyofaa, utoke chombo kinachong'aa kwa ajili ya Bwana. Nami nakwambia leo inawezekana, bado Bwana anatengeneza vyombo vya kata leo. Aliyatengeneza akina Nabii Yeremia, aliyatengeneza mitume akina Petro, akina Yohana. Bwana anatengeneza leo, anafanya kazi mpaka leo. Aliyetengeneza wafalme kina Daudi, anafanya mpaka leo, anainua watu wake. Nami ninaamini unachohitaji, hebu kaa katika mikono ya Bwana, acha Bwana kutengeneza, kufinyange, utoke chombo ambacho kinamfaa Bwana. Miaka inayokuja ukawa chombo kinachomfaa Bwana kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Ya ndio, acha Mungu akufinyange. Hello, acha Mungu akufinyange kwa chombo kinachomfaa Bwana. Nataka nikwambie mahali sahihi pa kufinyangwa ambapo ni bora, ambapo ni pa pekee kabisa, ni katika mikono ya Mungu. Amen. Mahali bora kabisa ambapo unapaswa na paswa tukae itengeneze vizuri ni katika mikono ya Bwana. Kuna wengine shangaa, ukionywa kidogo unahamia kanisa hili, ukionywa kidogo unahamia kanisa lile, ukionywa kidogo unahamia kule, ukionywa unahama hama makanisa. Huo sio mpango wa Bwana. Nataka nikwambie leo, sio mpango wa Bwana. Ukionywa hapa, ukikemewa, unarukia hili kanisa, ukitoka hili utaenda siku fulani, ukitoka pale unaenda pale. Watu wamekuwa half cooked, yani hawajapikwa sawa sawa. Acha Mungu akufinyange, acha kukimbia kimbia makanisa. Hapana, Mungu afanye namna hiyo. Nataka tutengeneze tuwe vyombo vyake. Nasema na wewe na Bwana ananena na wewe mwenye mpango wa kuhama hama makanisa, Bwana anakukemea, acha tabia hiyo, kaa tengenezwa we chombo kinachomfaa Bwana. Hatutengenezwi kwa kuhama hama makanisa, kukimbia kukimbia, hapana. Natengenezwa kwa kukaa chini na kufundishwa na Bwana na kuwekwa sawa na Bwana. Bwana acha kutengeneze, kaa vizuri na Bwana, we chombo kinachomfaa Bwana. Lo, ukiangalia una miaka mingapi katika wokovu? Shangao na miaka hata 10, 5, 20, 30, lakini kaangalia bado hujafinyangwa, bado hujawa chombo cha Bwana. Nimegundua wengi wanakimbia, tunaishi wakati ambao ni hatari, lakini wale wa Bwana, sikieni, Bwana ananena na wewe, anamwambia Yeremia, nenda kwenye bonde la mfinyanzi au kwa nyumba ya mfinyanzi. Nami nakwambia leo nyumbani mwa Bwana, Bwana afinyanga watu wake, anawatengeneza muwe tuwe vyombo vinavyomfaa Bwana. E binti, sikia leo, e kijana, sikia leo, e baba, mama, e mtumishi, sikia leo, Bwana anatengeneza watu wake wawe vyombo vyake. Miaka inakuja, wewe ndio ukikubali kufinyangwa na Bwana utakuwa chombo cha Bwana. Acha kukimbia, acha Bwana kutengeneze kwa chombo kinachomfaa Bwana kwa utukufu wake. Haleluya! Huu ndio mpango wa Mungu mkamilifu juu ya maisha yetu. Anataka tuwe vyombo vyake vinavyomfaa Bwana. Haleluya! Tumetengenezwa kwa kazi njema ili Mungu wetu atukuzwe. Haleluya! Unajua alipokuwa anaita hata zile karama tano au mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya huduma, kazi ya injili itendeke, hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Nisikie mpendwa, Bwana anainua watumishi kama hawa ili wakutengeneze, wakufinyange, uwe chombo kinachomfaa Bwana, ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo uweze kujengwa. Bila kufinyangwa hakuna huduma. Tengenezwa chombo ambacho kinamfaa Bwana. Haleluya! Uwe katika mikono ya Mungu, utengenezwe uwe chombo ambacho kinamfaa Bwana kwa utukufu wa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo katika mikono ya Bwana ndio mahali sahihi ambapo mpendwa, hakika pana matengenezo. Tunaingia kwenye karakana ya Bwana, katika mkono wake Bwana anatutengeneza katika nyumba yake, katika kanisa lake, kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya neno lake utatengenezwa, utatumia na watumishi wa Bwana, watanena wewe, nenda la Bwana, acha uvivu, tengenezwa. Nenda kwenye ibada, tengenezwa. Nenda kwenye maombi, tengenezwa. Nenda kwenye ibada, semina mbalimbali, tengenezwa. Nenda kwenye mikutano ya injili, tengenezwa. Bwana anafinyanga watu wake. Acha uvivu. Mungu anataka uwe chombo chake. Acha kukimbia. Mungu anataka uwe chombo chake. Haleluya. Mungu pekee ambaye anaweza kutengeneza. Unajua Mungu anakujua. Anakujua. Anasema hivi, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga, mstari wa 4 pale, kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Oh, heri kuwa katika mikono ya Bwana. Mpendwa, kaa katika mikono ya Bwana. Mungu, acha mikono ya Bwana. Acha Mungu akutengeneze. Wewe mtu wa Mungu uko pale unasema, Bishop, nimerudi nyuma. Mimi nakwambia rudi kwa Yesu, hata kutengeneza. Unasema mama, nasema kwamba nimerudi nyuma miaka mingi. Nisikiliza, afadhali kaa uwe katika mikono ya Bwana, yeye atakufinyanga kwa upya. Unasema ni kwa mwimbaji, na mwimbaji umeenda, nakwambia rudi, atakufinyanga tena kwa chombo kingine. Unasema ni kwa mhubiri, rudi kwa Bwana, atakufinyanga mpendwa. Unasema ni kwa kiongozi, rudi, Bwana atakufinyanga kwa chombo kingine ambacho kinamfaa Bwana kwa utukufu wa Bwana. Kaa katika mikono ya Bwana, hapo ndipo usalama wako. Haleluya. Mungu hatakutupa. Mungu hatakutupa. Anasema chombo kilichoharibika katika mikono ya Bwana, Bwana akakifinyanga tena. Mungu atakutupa. Nisikilize, unasema umerudi nyuma miaka mingi, rudi kwa Bwana. Bwana hatakutupa, atakutengeneza, utakuwa chombo chake. Maana umekubali kutubu na kumgeukia Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu, anarekebisha, anatengeneza maisha ya watu. Haleluya! Atakufanya uwe chombo chake kinachomfaa Bwana. Ndivyo Mungu anatenda mpaka leo. Unaniambia, nataka nikwambie mwingine, nataka nikwambie usifikiri Mungu hakujui. Katika Isaya mlango wa 29, Isaya 29 pale mstari wa 15. Isaya 29, nikupeleke pale. Isaya 29 na ule mstari wa 15 na 16. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Mstari wa 16, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga? Hakunifanya huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Nisikilize, Mungu huwezi kumficha jambo. Haleluya. Chombo kilichofinyangwa na mfinyanzi hakiwezi kusema kwamba aliyenifinyanga ajui, anijui. Hamna. Huwezi kusema Mungu hakujui baba. Huwezi kusema Mungu hakujui binti. Huwezi kusema Mungu hakujui mama. Baba, hapana. Sisi ni kama chungu kilichotengeneza mfinyanzi. Mungu yeye tufinyanga awe anafahamu kila kitu. Kama ni aina ya udongo, anafahamu kila kitu. Wewe ukoje ndani na nje, anajua kila kitu. Mawazo yako, uende gizani, uende wapi, anakujua kila kitu. Huwezi kumficha mfinyanzi. Hatuwezi. Mungu anajua kila kitu, anatuelewa. Hakuna jambo la kumficha Bwana. Kumpendwa, huwezi kumficha mfinyanzi. Wewe kaa katika mikono yake. Umerudi nyuma, rudi, tubu mbele ya Bwana. Yeye atakufinyanga, atakutengeneza, atakutengeneza. Bora kaa katika mikono ya Bwana kuliko kutoka na kwenda sehemu nyingine. Huko hakuna msaada, hakuna uponyaji, hakuna neema, hakuna wokovu, hakuna amani, hakuna furaha, hakuna uponyaji wa kweli. Nataka nikwambie, marekebisho ya kweli yako katika Mungu. Kaa katika Mungu. Acha Mungu akutengeneze vile anavyoona yeye. Nataka uwe chombo namna gani? Kuna watu wengine nataka niwe kama fulani, nataka kama acha Mungu akufanye uwe vile anavyotaka uwe. Wewe sio photocopy ya mtu. Wewe ni wa pekee. Anakufinyanga anavyotaka. Kuna watu wengine wanasema kwamba ningekuwa fulani. Usimwambie mfinyanzi namna hiyo. Hapana, mwache mfinyanzi akufinyange anavyotaka uwe. Wewe sio photocopy ya mtu fulani au mhubiri fulani au mwimbaji fulani au si nani na nani. Hapana, wewe utafinyangwa pekee mbele ya Bwana, maana Mungu anataka kutumie vile anavyotaka uwe. Haleluya. Acha Mungu akufinyange kwa chombo kinachomfaa Bwana. Acha Mungu akurekebishe. Acha Mungu akuponde ponde. Acha Mungu akufinyange finyange. Acha Mungu akupruni pruni. Hey, uwe chombo kinachomfaa Bwana kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Nataka nikwambie, nimalizie kusema hivi, Mungu ana njia mbalimbali za kutufinyanga. Mungu anatumia watu mbalimbali, anatumia njia mbalimbali za kufinyanga. Ukisoma katika Waebrania 13, Waebrania 13 pale, Waebrania 13, haleluya, 13 ule mstari wa 7. Waebrania 13 ule mstari wa 7. Mungu ana njia mbalimbali anazotumia kutufinyanga watu wake. Waebrania 13:7 anasema hivi, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Mungu atatumia watu Baba kufinyanga maisha yako, atatumia watu kutengeneza maisha yako mpendwa. Wako waliokutangulia katika imani. Haleluya. Wako waliokutangulia katika imani watakutengeneza. Haleluya. Samuel alikuwa, haleluya, na kuhani Eli. Eli amsaidia Samuel.
Haleluya. Unapozungumza Mtume Paulo alikuwa na Barnaba. Barnaba alimsaidia Mtume Paulo. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, na naamini na wewe yuko mtu ambaye yuko mbele yako ambaye Mungu amemweka ili akusaidie, akufinyange, ufanyike chombo ambacho kinamfaa Bwana, kinachompendeza Bwana. Ninakwambia leo, Bwana ni mwaminifu, atakupatia watakusaidia, wakufinyange, watakukemea, watakusaisha, watakuonya. Uwe tayari unaponya na kurekebisha na Bwana, maana Bwana kuanzia mema, Bwana kuanzia makubwa. Uwe chombo chake kinachomfaa Bwana kwa utukufu wake, kwa utumishi ambao Mungu yeye amekuitia. Nataka nimalizie kwa kusema hivi, unajua unaposoma katika Mithali 27, namalizia hapo, Mithali 27 pale, twende pale alafu tukuombee. Mithali 27 na ule mstari wa 17, Mithali 27:17, neno la Bwana linasema hivi: na chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Narudia, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mpendwa, Bwana amekuandalia chuma cha kunoa mtumishi, pasta, mtume, mwinjilisti, mwimbaji, Mkristo. Wewe Bwana pale ulipo, nataka nikwambie Bwana amekuandalia watu watakao kusaidia. Kubali, acha kukimbia, acha kukimbia hapa na pale. Kubali finyango na Bwana. Unapaswa kuonywa, kubali kuonywa. Unapaswa kukemewa, kemewa. Ukisema na Mungu anasema kwamba na Bwana liko hai, lina nguvu sana. Anasema kwa hiyo tunaonywa, unarekebishwa. Mungu atakuinulia watu. Acha watumiwe na Bwana kufinyanga maisha yako ili uwe chombo bora kinachomfaa Bwana katika maisha yako. Haleluya. Napokwenda kumalizia, huko pale mwingine umesikiza ujumbe huu, umerudi nyuma. Natamani urudi katika Bwana, rudi kwenye wokovu. Rudi kwenye wokovu mpendwa. Bwana ananena na wewe, rudi kwenye wokovu. Ni Mungu atakayetengeneza maisha yako. Nje ya Bwana ni uharibifu, naonesha shimoni, lakini kurudi kwa Bwana mpendwa, maisha yako yatafikia kile ambacho Mungu anataka ufanye, maana atakufanya uwe chombo chake. Na mwingine ambaye bado hujaokoka, unahitaji wokovu, unasema mhubiri, nahitaji nimpe Yesu Kristo maisha yangu. Pale ulipo nifuatishe maneno haya. Sema, e Yesu Kristo, nimesikia neno lako siku leo. Wewe ndiye mfinyanzi, weza kufinyanga maisha yangu. Bila wokovu siwezi Bwana. Naomba uniokoe siku leo. Ninakuja kwako Bwana, na kukaribisha Yesu Kristo maishani mwangu. Uniokoe, uwe Bwana na Mwokozi maisha yangu. Ninatubu dhambi zangu zote. Naomba unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu yako uliyemwaga pale msalabani. Karibu maishani mwangu, uongoze maisha yangu yote, siku zote za maisha yangu. Asante Mungu, asante Yesu Kristo kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Nataka nikuombee sasa. Baba Mungu, nakushukuru kwa kila mmoja ambaye amekiri wokovu, amekiri na kutubu kwa imani pale alipo. Ninamwombea mguso wako Bwana, yatakase maisha yake mfalme mbinguni. Yule ambaye alikuwa amerudi nyuma, Mungu nampatie, umpe neema na nguvu ya kutubu na kurudi kwako mfalme mbinguni, ili akae katika ule mfinyanzi wetu. Ninawaombea watu wako wote ambao wamesikia neno hili Bwana, maisha yaliyoharibika ukayatengeneze upya Bwana, ukatufanye vyombo vyako, ukatutumia unavyotaka wewe kwa tufaa kwa mfalme mbinguni. Katika jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Pale uliposema amen.